Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah, hello mpenzi mtazamaji wa HBTV. Tumepata airtime ya kuweza kukutana na PAUL CASIAN. Nadhani kila mfahamu anamfahamu, I mean kila Mtanzania pia anamfahamu kutokana na tatizo ambalo alishawahi kukumbana nalo, lakini pia kwa bahati nzuri kutokana na mioyo ya Watanzania waliweza kumsaidia na akawa amefanikisha pia kwenda nchini India kwa ajili ya kujipatia matibabu. Leo hii anamtumikia Mungu na ametoka kwenye stage akiwa kama moja kati ya wageni waalikwa ambao walikuwa wanafanya huduma ya kimungu. Ningetamani sana tuweze kusikia baadhi ya maneno machache kutoka kwa Pascal kama sehemu ya watu ambao ni Watanzania lakini pia wanaojivunia nchi ya Tanzania na msaada ambao pia Watanzania walimpatia. Kaka Pascal, habari yako?
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema kwa kweli. Mimi ninamshukuru Mungu kwa namna ya kipekee sana, na Mungu amenisaidia kwa namna ya kipekee na nimefika hapa katika tamasha hili. Ni kwa mara ya pili kuingia katika kanisa hili. Wakati nimetoka India ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, kwa sababu kanisa hili ama huduma hii ya mchungaji huyu imefanyika baraka sana wakati nimepata changamoto ya ajali ambayo iliyosababishwa na Freemasonic, ambayo ilisababisha nikapata hali mbaya zaidi. Kwa hiyo kanisa hili lilikuwa linakuja kila Jumapili, walikuwa wanakuja kwa ajili ya kunisalimia, kwa sababu pia kunako kiongozi wa watoto hapa, mwalimu wa watoto ambaye pia nilimkuta amelazwa na tukalazwa naye kitanda kimoja, anaitwa Jonas. Kwa hiyo ndio maana nikafanyika kwa baraka sana. Kwa kweli nimeona nimeona nije tena niweze kuwasaidia ama kuwatia moyo katika tamasha hili.
Asante. Umesema kuwa ulipata ajali kwa sababu ya FREEMASON. Unaweza ukatuelezea kidogo ilikuwaje mpaka FREEMASON wakakuchagua wewe kuwa, yani kukusababishia hilo?
Kwa kifupi tu ni kwamba hususan mimi ni mshindi wa BSS, nimetokea huko na nimekuwepo kidogo baada ya kushinda BSS, manake nikaingia kwenye hizo ibada za kishetani, manake ni imani ya kishetani, na hususan kabisa kwamba baada ya hapo Mungu kuniokoa, kama wanavyofuatilia kwenye mitandao ya kijamii wa Tanzania na makanisa mbalimbali na watu mbalimbali wa imani zote waliweza kuona jinsi gani ambavyo nimeendelea kumtumikia Mungu kwa namna ya uimbaji. Lakini kama unavyofahamu uimbaji wangu umekuwa ni wa namna tofauti, kwamba nimekuwa nikisimamia katika mazingira ya ukweli, na ukweli naozungumza ni yale mambo ambayo nimekuwa niliyaishi ndani ya ibada za kishetani, na maanisha FREEMASON. Kwa hiyo ina maana nimeamua kufunua siri hizi kwa watu ambao hawajabahatika kuingia katika ibada hizo, ili kusudi waweze kuona, kwa sababu imani nyingi katika makanisa ya leo zimechanganyikana ndani ya makanisa mengi hapa duniani, lakini yamejivika vazi la Ukristo. Kwa hiyo sasa nimekuja kufunua hizi siri Mungu alivyoniagiza kwa namna ya kipekee, mpaka hapa nilipo nimepata uhai kwa ajili ya kufunua siri hizo. Kwa hiyo FREEMASON wamekasirika baada ya kuona ninafunua siri hizo.
Okay, umetamka kuhusu siri na ibada za kishetani, lakini naamini watazamaji hapa watakuwa wanajiuliza ni siri gani hasa hizo na kipi kilikuconvince wewe kuweza kuingia kwenye ibada hizo za kishetani. Je, ni baada ya kushinda BSS ukavimba kichwa na kuona unaweza kufanya chochote au kitu gani?
Unajua katika maisha kuna vitu vingi sana, lakini cha Mungu hakipotei hata siku moja. Karama ya Mungu ilikuwa ndani yangu muda mrefu, lakini hiyo karama shetani pia aliitamani muda mrefu pia. Na ndio maana shetani akatamani kuitumia hiyo karama, na kwa sababu ni ujana, niliweza kushawishika ni kweli mpaka nikawa nimeingia huko, na kama Watanzania waliona vitu vingi sana ambavyo vilitokea kipindi hicho, magazeti yakaandika, maana kwa sababu ukishafika kule kuna mitihani mingi ambayo utaipata kusababisha ajali na vitu mbalimbali, vitu vingi. Kwa hiyo ina maana hapo nilishawishiwa katika mfumo wa fedha, umenielewa vizuri, na sio kwamba nimetoka BSS nikavimba kichwa, no, kwa sababu kama vijana, kama kijana ambaye usiyemjua Mungu katika uhalisia, manake tunatamani sana kuwa na mafanikio, tunatamani kuwa na fedha, tunatamani kuwa na mamilioni. Kwa hiyo mimi kilichonishawishi ni pesa, na kwa hiyo ukishafika kule ili upate fedha lazima ukubaliane na miundo ambayo iliyoko kule, na ndio kitu ambacho kilichonifanya mimi nikaingia kule, ni fedha, ni pesa. Yes.
Okay, pia umeweza kusema ya kwamba umeamua sasa rasmi kuweza kufichua siri zote ambazo zilikuwa zinaendelea kule kwenye hilo nini imani za kishetani. Unaweza ukatueleza labda ni nani hasa aliyekushawishi kufanya hiki kitu au imekaje?
Hapa sijashawishiwa na mtu. Unajua mpaka hapo unaponiona nimesimama na ninaishi, ninapumua, hakuna mtu ambaye aliyeweza kutoka kwenye imani hiyo na akawa yuko hai, na hakuna mtu ambaye amewahi kutoka kwenye imani hiyo akawa jasiri wa kuzungumza kama ninavyozungumza na wewe hivi. Sio kitu rahisi, kwa sababu hii ni maisha ya watu na ni jambo ambalo liko private sana. Umeelewa vizuri. Sidhani kama umeona kuna mtu ambaye amethubutu kufanya kitu kama hiki. Nadhani tumeona ambao wanajaribu kuthubutu kuzungumza vitu kama hivi, japokuwa kumekuwepo na fununu hivi mbalimbali, lakini hususan ni kwamba kitu ambacho kilichoko ndani yangu hakuna kingine kinachonisukuma. Kinachonisukuma ni nguvu ya Mungu ambaye iliyoruhusu niingie huko. Kumbuka mimi nimepitia kwenye mambo mengi, nimepitia BONGO STAR SEARCH, kwa sababu ukiangalia kule unaweza ukajiuliza kwamba inawezekanaje mtu anapitia huko afanye mtumishi. Umeelewa vizuri. Lakini nimepitia kule, lakini ninamshukuru Mungu kwamba nimepitia BONGO STAR SEARCH na nikaamua kurejea. Na kama nilivyorejea, umeona kuna mlolongo wa washindi wa BSS wengi, na wale ambao sio washindi lakini wamefika level za kupitia BSS wamenifuata huku baada ya kuona pia kuna uwezekano wa kumtumikia Mungu ukiwa superstar na ukamtumikia Mungu vizuri. Kwa hiyo sijashawishiwa na mtu, ila ni situation ambayo Mungu aliruhusu nipitie huko, na ndipo mwisho wa siku niweze kuwa katika maisha yake.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.